Taarifa ya kwanza yatokea kaunti ya Uasin Gishu kuhusu sakata udhamini wa pesa ama masomo ya kule Finland, ukipenda Ufini, ambapo baada ya majuma kadhaa ya uchunguzi na maandamano dhidi ya mpango wa udhamini wa elimu ya juu kule Ufini na Canada, mpango wa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu, hatimaye aliyekuwa mwanzilishi wa mradi huo, seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago, ametiwa mbaroni. Mandago ametiwa mbaroni Jumatano saa chache tu baada ya agizo la kukamatwa kwake kutolewa na idara ya polisi humu nchini. Seneta huyo alikamatwa katika makazi yake Eldoret na kusafirishwa hadi makao makuu ya DCI Bonde la Ufa jijini Nakuru. Rais William Ruto naye kwa mara ya kwanza kabisa akivunja ukimya wake na kusema kuwaonya wote wanaohusika na sakata hiyo ya shilingi bilioni 1.1 na kusema kwamba watabeba mzigo wao.
Seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago na maafisa wengine watatu wa kaunti wametiwa mbaroni kuhusiana na kashfa ya shilingi bilioni 1.1 ya mpango wa elimu wa Finland. Waliohusishwa na kesi hiyo ni Joseph Martim, afisa mkuu wa zamani wa vijana na michezo, Meshack Rono, naibu mkurugenzi wa hazina ya elimu ya kaunti na mdhamini, na Joshua Lelei, wote wakitokea kaunti hiyo. Hakimu mkuu mwandamizi wa Nakuru Peter Ndege alitoa maagizo ya kukamatwa kufuatia ombi lililotolewa na mkurugenzi msaidizi mwandamizi wa mashtaka ya umma Hassan Abdi. Mwendesha mashtaka Angeline Chinga alizungumza kwa niaba ya Abdi na kubainisha kuwa washtakiwa wanne wameshindwa kufika mahakamani kwa ajili ya maombi yao kama inavyotakiwa kisheria. Mashtaka yaliyowakabili watu hao wanne ni pamoja na kula njama ya kuiba zaidi ya shilingi bilioni 1.1 na matumizi mabaya ya ofisi na kugushi. Madai ya ufujaji wa pesa yalikusudiwa kwa wanafunzi waliojiandikisha chini ya hazina ya elimu ya ng'ambo ya kaunti ya Uasin Gishu. Rais William Ruto pia amevunja ukimya wake kuhusu kashfa hiyo ya ufadhili wa masomo ya Finland na Canada ambayo imesababisha mamia ya wanafunzi kukwama na kuacha wazazi wengi wakihangaika kutokana na hasara yao. Akiwa mjini Eldoret kuhudhuria kongamano la 10 la ugatuzi, Ruto alisema anafahamu kashfa hiyo ya kuwataka wote waliofuja fedha hizo kuwa tayari kurejesha. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Cynthia Masibo.